Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ujumbe wa OSTAZ JUMA na Musoma. Jambo ambalo limetokea ni kwamba bado OSTAZ JUMA na Musoma ameendelea kumshikilia au kumkalia kooni Master J. Master J bwana ni moja kati ya wadau ambao ni wadau wa muziki ambao wapo katika music industry kwa muda mrefu sana. Kusema ule ukweli ni kwamba ni zaidi ya miaka 20 huyu jamaa yupo na game ya Bongo Flava, na sasa hivi of course ni kama vile amewapa watu wengine washike usukani, lakini ameacha kidogo mambo kuwa kama producer, lakini bado yuko katika sekta nyingine za kuibua vipaji na mambo mengine kibao. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Master J amekuwa akijitahidi pia vile vile akipata nafasi au akifanya interview katika sehemu mbalimbali. Master J amekuwa akiwapa maoni au akiwapa ushauri baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Umeona bwana? Amekuwa akiwapa ushauri wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava, ambapo hivi karibuni bwana alitoa ushauri kwa Harmonize akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa hapa Bongo. Akampa ushauri kuhusiana na nyimbo ambazo huaga anaziachia, hususan zile ambazo anaimba kwa lugha ya Kiingereza. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana amekuwa akitoa ngoma kadhaa kwa lugha ya Kiingereza, na katika hizo ngoma watu wengi sana wamekuwa wakikosoa baadhi ya vitu hususan kwenye swala zima la spelling za baadhi ya maneno ambayo huaga anayaweka katika nyimbo zake. Umeona bwana? Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akikosea kidogo kwenye swala la spelling, sorry, kwenye swala la grammar na pronunciation za hapa na pale, lakini issue ya grammar ndio kitu ambacho Master J amekishikilia zaidi, akiwa anadai kwamba ngoma mpya kabisa ambayo ameiachia Harmonize hivi karibuni ambayo inafahamika kwa jina la I Made It, akiwa amefanya na Marekani ambaye inafahamika kwa jina la Bobby Shmurda ambaye huyu ni rapper kutoka huko Marekani, lakini pia vile vile amefanya na Bien Soul humo ndani kutoka Kenya. Na Master J akakosoa sana kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amevisikia katika ngoma hiyo, akiwa anadai kwamba Harmonize amekosea sana grammar. Umeona bwana? Sasa OSTAZ JUMA pamoja na mashabiki wengine wa Konde Gang wamechukizwa sana na maneno ambayo ameyazungumza Master J kumkosoa msanii wao kwenye issue ya grammar. Hususan OSTAZ JUMA amedai kwamba sisi ni Watanzania na lugha ya Kiingereza sio lugha yetu mama, yani sio lugha yetu kabisa, sisi lugha yetu ni Kiswahili. Sasa Kiingereza ni kitu ambacho tunajifunza, hivyo basi usije ukategemea kwamba msanii wa Kitanzania akapatia Kiingereza 100%, kwa sababu hata wazungu wenyewe nao pia wakija hapa Tanzania wakijifunza Kiswahili waga wakipatii kwa 100%. Sasa hakuna haja ya kukandia wasanii wetu, ni kama vile tunawavunja moyo kwa vitu ambavyo wanajaribu kuvifanya. Huku Master J amedai kwamba iwapo kama msanii akitaka kutoa ngoma ya Kiingereza basi ahakikishe kwamba anawapa watu ambao wanafahamu Kiingereza vizuri ili kuepuka hizi mistake ndogo ndogo. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Master J na OSTAZ JUMA akaja kujibu hivyo. Sasa OSTAZ JUMA hakuishia hapo, akaposti mpaka kielelezo kingine ambacho kinamuonyesha rapper maarufu kutoka Marekani. Ni kitu ambacho tunakifahamu kwamba kuna jambo ambalo ni zito kweli kweli lilitokea hapa Bongo baada ya rapper kutoka Marekani Rick Ross kumtaja Harmonize kuwa ana mpango wa kushirikiana naye katika album ambayo inakuja hivi karibuni. Kitu ambacho ulikuwa hujui bwana ni kwamba Rick Ross bwana ana album ambayo anataka kushirikisha wasanii kutoka Afrika. Yaani katika hii album bwana hakutokuwa na collab hata moja kutoka Marekani. Yaani yeye Rick Ross hatofanya na msanii yeyote yule kutoka Marekani, bali atawashirikisha wasanii wa Afrika pekee. Hivyo basi katika hao wasanii wa Afrika akawa anawataja, na katika wasanii ambao aliwataja bwana alikuwemo Harmonize kutoka Tanzania. Kwa hiyo kuna wasanii kutoka nchi mbalimbali za Afrika, kutoka labda Cameroon, kutoka Ghana, Nigeria, Kenya, Tanzania na South Africa. Sasa kwa upande wa Tanzania basi moja kwa moja akawa amemtaja Harmonize Konde Boy, na sio tu kwamba Harmonize, ni vile pia vile vile ni kwamba Rick Ross ametoa mpaka shout out kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa OSTAZ JUMA ameitumia hiyo clip kwa ajili ya kuprove point kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Master J kwamba hakikuwa na maana yoyote. Ni kwamba OSTAZ JUMA ameposti hiyo clip ya Rick Ross akiwa anamtaja Harmonize pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, alafu akaandika pale chini katika caption kwamba Harmonize, wewe ukikubalika na Wamarekani inatosha. Ulimwengu Inatosha ulimwengu kujua kwamba wewe ndio kila kitu. Unakimbiza mpaka Wachaga wanaonyesha chuki zao za waziwazi zilizojificha mioyoni mwao. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika OSTAZ JUMA kuhusiana na issue ya Master J na jambo ambalo amelifanya Rick Ross kumuhusu Harmonize. Umeona eh? Yaani OSTAZ JUMA anadai kwamba Master J alikuwa ameficha chuki zake kwa moyoni mwake kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameamua kuzionyesha wazi, lakini still bado Harmonize anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo OSTAZ JUMA amemsihi Harmonize kwamba mpaka Wamarekani wanamjua, inatosha. Hakuna haja ya kuwasikiliza au kuwazingatia wachache wanaoonyesha chuki zao waziwazi zilizokuwa zimefichwa mioyoni mwao. Akaendelea kuandika hapa OSTAZ JUMA akaandika kwamba pole yake Master J, umeumbuliwa na Rick Ross. Rick Ross ameshamsifia. Ameshamsifia na amesema na ameshasema amemaliza. Pole yako Mchaga wa Shimboni Shafe akadampe mekuu na ntombee kweka. Ameandika hivyo OSTAZ JUMA. Akasema kwamba unafikiri Kiingereza Kichaga mpaka uongee Kiingereza chenye mchanganyiko na Kichaga ndio uone kwamba anajua Kiingereza. Harmonize, Harmonize, na kuomba imba nyimbo ya Kiingereza yenye mchanganyiko na Kichaga ndio atuone kwamba tunajua Kiingereza. Hicho ndicho alichoandika OSTAZ JUMA na Musoma kuhusiana na issue ambayo imetokea baada ya Master J kumkosoa Harmonize kwenye upande wa grammar katika nyimbo zake ambazo anaimba kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia vile vile mambo mengine ambayo yametokea. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa, kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Kennedy Mbando anasema kwamba OSTAZ JUMA kama Mbululu watakuja kukutukana, unadhani wenye watakuja kukutukana, wewe ngoja uone. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Kiingereza sio lugha yetu. Harmonize hongera sana for making the effort to learn it. Stay focused on your craft and you will make it big. Kuna mwanadada hapa anaitwa K Jiba amekuja kuandika hivyo kwamba Kiingereza sio lugha yetu. Harmonize tunampongeza sana kwa kujitahidi na aendelee kujifunza, atafika mbali. Umeona, ndio hicho alichoandika huyu dada, japokuwa amechanganya na Kiingereza, lakini nimekutafsiria kwa Kiswahili point yake alikuwa na maana gani. Kwa Kiingereza narudia tena, ameandika kwamba Kiingereza sio lugha yetu. Harmonize hongera for the making an effort to learn it, stay focused and on your craft and you will make it big. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Shiraza amekuja ameandika kwamba Konde Boy sisi mashabiki zake ndio tunaendelea kumpatia maua yake, anafanya poa sana. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa King Art 5076 amesema kwamba bwana, mbona mambo ya Diamond hayasemi? Kwa mtu mwingine amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Tembo anazidi kufanya mambo makubwa, hawa wengine hatujali wanachozungumza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, lakini kweli huyu Master J kila siku anampinga sana Harmonize. Huyu anaitwa Rosel 76. Umeona bwana? So kuna baadhi ya watu wamekuja kukubaliana na kitu ambacho amekizungumza OSTAZ JUMA kwamba kweli kila siku Master J anamkosoa Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.